Lovely morning to all of you, to all of our guests, wherever you're joining us from on all platforms, you are highly welcome to.
Our today's Midnight Mic Show.
My name is Cynthia Chelangat. I'm the host of today's show, and
I am our other host, FULEX Macharia.
welcome. Today we have in our studio, we have our guests who are going to share with us,
Their crazy experiences with their roommates.
yeah, their crazy experiences, their roommate experiences, and we have a lot in store for you. So my advice is, before we start, make sure you grab a bottle of water, be ready because you're gonna crack your ribs today. And so I'm going to take my seat. I would like my guests in studio today, as you can see, they are lovely dressed and they're ready for this. I would like them to introduce themselves. Welcome.
I am Shawin Desta.
Naam, mi nashukuru kwa nafasi. Mimi kama ilivyo ada nami lugha yangu napenda sana kutumia lugha ya taifa, hiyo ndio lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo our host, mtaniruhusu tu nitumie tu lugha ya taifa tafadhali.
No.
Naam, jina ni Emmanuel Mwema.
Sorry. No.
And my name is, thank you, Cynthia. Thank you, Macharia. My name is Mushiri. Thank you.
Actually, also, thank you for giving me this opportunity to come here. I am Lucky Music.
Wow.
Yes.
Awesome, awesome. As you can see, they're all ready for this. So we're going to start with the roommate experience. We would like to know what at times in our roommates, we live, we maybe have had an experience of having roommates in our lives. So I would like to know, at times kuna kuanga na kukorofishana, kuna kuanga na that happy, happy life. I would like to know your experiences. Let me start with Shawin. Shawin, please take us through your roommate experience. How has it been? Be it that imekuwa lovely, share it with us. Be it that kuna kukorofishana kidogo. Spice it up for us today.
Thank you, Cynthia. Okay, mimi nilikuwa na roommate alikuwa anapenda parties, but mimi I was a bookwormer. So my roommate was like alikuwa ananipigia kelele time ya kusoma, so I had no chance ya kusoma. Hey, yani it was hell staying with her.
Ai!
Hey, yeah. I had to stay alone, by the way. No, I can't bear that anymore.
Okay, Shawin, kuna wakati ulimwambia that music inakusumbua being with her, like,
So I told her, but unajua nyumba ilikuwa yake, yeye ndiye aliitafuta sasa. So lazima utii tu. Eh, lazima tu utii juu nyumba ilikuwa yake, so hata angeweza kukufukuza kwake.
hey. Oh.
Yeah.
And let me ask you, Shawin, who was the owner of that music system?
Ni yeye, ni yake, nilipata kwa hiyo nyumba.
Oh.
Yeye alinihost tu kwake.
Okay, we're learning, we are learning. At times you might find a bitter pill and you have to cope with it.
Mm.
Oh, awesome, awesome, awesome. Emmanuel Mureithi, we would like to know what has been your roommate experience. Share with us that.
Naam, mwanzo kabisa mimi nilipokuingia kwenye chuo kikuu cha Moi,
Mm.
Mm-hmm.
niliingia hostel direct.
Mm-hmm.
I was given, I don't know, I sijui ni describe aje, just a toxic roommate. You know what? At times inafika pahali unasikia ni usiku saa 4. My roommate anakuja na msichana, anakuja na msichana kwa nyumba. He's just like, bro, si unaelewa hii maneno. Sasa nataka tu uende utoke, ukae huko nje, at least nimalizane na huyu mrembo wangu, eh?
Mhm.
Alafu nitakupigia simu urudi. So imagine ni saa 4 usiku, mimi nimekaa nje saa 4, saa 5, saa 6. Saa 6 ndio huyu anamalizana na msichana wake, ati sasa ananipigia simu niingie. You know, we have this.
Yeah.
I suffered a lot actually.
Yeah. I'm learning, I'm learning. At times unaweza pata a toxic roommate. Tell me, my viewers, ingekuwa wewe ungefanya, umepata roommate ako toxic, analeta a girlfriend to the room. What could you have done? Like, you have to move out and unafaa kutafuta a place to stay, right? Emmanuel?
Yeah, that is. Kwa sababu sasa inafika pahali unaona wewe hautawezana na hii. Alafu hapa sio high school. Unajua pale high school unasema utaendea Mr. Principal. Sasa mimi hapa hivi siendei Mr. Principal.
Yeah.
Sasa inabidi tu unazoea, inabidi tu unazunguka huku unatafuta nyumba huko nje. But actually
Inabidi unazoea kulala nje.
Na sasa nikuulize,
nje nimelala, nje nimelala bro, nje nimelala. Mtu ako na mrembo wake anafinya mali, mimi niko pale napigwa.
kwani haukuwa mwanga na fresha yoyote huko?
Lakini inabidi uzoee tu. Tafuta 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 mrembo, bro.
Now kuna fresher.
Alikatazwa na mamake.
Okay.
You know, nilikuwa na rafiki, actually rafiki yangu ako hapa. This is Lucky.
Yeah.
Lucky, nilikuwa naenda sometimes kwake, naingia, yes, ni sahi namwambia Lucky nifungulie nyumba kwa sababu roommate wangu na nitaambia amenifukuza, ameniambia kwa na msichana wake wanataka wafanye vituko zao wamalize atoke.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Sasa unaona? Sasa like Lucky ndiye alikuwa ni host, lakini ikafika pale nikaona like nimemsumbua sana actually.
Bana, hata hakuwa na kitu, hakuwa anakuja na kitu ya kukula bana. Unajua ilikuwa inaniuma sana.
Anakuja, yeah, lucky I get you.
Inabidi tu
Anakuja tu hivi hivi.
Anakuja una
inabidi tu sometimes na chill na cool, naenda tu natulia hapo nje hivyo.
Na shida blanketi ni moja tu.
Yaani unainama.
So inafikia mahali hata your friend mwenye ulikuwa unaenda kwake anaanza kuona, ah, it is becoming too much.
Anaona like it is too much. You know, hadi ukiomba.
Lakini mimi sikuona ni too much.
Ah, uko ni too much for sure.
Ndio alikuwa anaumia peke yake.
Wewe ndio umesema it is too much.
unaona, yeah, we're learning, we're learning. At times unaweza kuwa na roommate whereby you have to survive outside there.
Yeah.
Na utampea burden that other roommate. I get you. Sasa like inaleta that unaona hadi wewe ukienda kwake kila siku you'll be asking yourself this not awesome, like kwenda kwa mtu kila siku it's somehow
Mm.
Unaona ni kama unaanza kujishuku, unaona?
weird.
That is.
Okay, awesome, awesome, Emmanuel. Thank you for your story. Awesome. I'd like to know your story, your part of the story. Let me start with Lucky. Lucky, tell us a part of the story.
Yeah.
Roommate experience, yeah.
Sasa mimi na shida yangu si kubwa sana, lakini mimi na ilikuwa inanifanya kidogo nilie.
Yeah.
Mi nimeingia room nikiwa na data zangu on money, si ndio?
Uh-huh.
Na data zangu hapo.
Uh-huh.
Eh bro, rada si hotspot.
Uh-huh.
Mimi napeana, napea huyu password, napeana wote password hapo kwa room. Wanakaa wananyonya data zangu. Pia mimi hapo nanyonya tu kidogo kidogo.
Na usikuwa unamaanisha mimi, usikuwa unamaanisha mimi. No, you know.
Yeah. I get you, I get you.
Tunanyonya data wote. Sasa siku ingine nimeingia hapo nimesota vibaya. Hmm? Sasa tumekaa kwa room, tunaangaliana.
Yeah.
Tunaangaliana kwa room, nani anabuy data? Mimi na watu wamenyamaza, watu wanataka kuongea stories za data. Sasa mimi inabidi ni raise issue. Hey, excuse me, bro. Kwani leo ndio mmesema mbuy data?
Yeah.
Sasa kitu mimi nafanya, mimi naona tu watu wanaanza kutoka moja moja nje tu.
Unakuanga na hiyo silence hiyo time.
Eh, sasa watu wamenyamaza.
Actually, hiyo ndio kitu ilifanya mpaka nianze kujishuku ni kama nakusumbua sana. Kwa sababu nilikuwa naona kama huyu jamaa ananimulika. Actually, tumekaa tu hivyo nauliza kwani ambai data leo. Naona ni kama ananimulika kwa sababu mimi ndio mgeni, mimi ndio nimekuja hapo. Sasa like, nilikuwa naona kama nataka ni compensate kukaa na data.
Yeah. Yeah.
Lakini usipende vitu za bure wewe.
Lakini
No, sipendi vitu za bure actually.
walikuwa wananyonya data zangu sana walai.
Sipendi vitu za bure kabisa.
Unajua wifi haifiki kwa hostel. Sasa mimi na hapo nilikuwa nikiamua cha leo ni spoil watu na data.
Yeah.
Hata nilikuwa nakuja kama nimesha hotspot.
Mm-hmm.
Alafu nawaambia tu just connect because wako na password.
Because also you care. Ni kama family mko na wao wote, yeah.
Eh, I care for them. Yes. Lakini sasa shida mimi sasa ikifika siku sina. Ya hiyo siku nahuzunika peke yangu.
Mm.
Mi by the way, mi kulala na saa 7.
Mm-hmm.
Inabidi nilale saa 4 walai.
Nikuulize, was there a time uliwaambia that leo watu simniokolee pia, leo sina data?
Sasa nakwambia sasa hapo ndo watu wanaanza kutoka nje moja moja. Moja moja tu. Moja moja.
That's where you learn a lesson.
Okay, yako
This guy, this guy, this guy.
Experience inakufunza.
No, this guy, this guy. Ni kama ananimulika sana. Actually, ni eti sikuanga na pesa bro. No.
Now, sa wewe pia unafaa ulearn. Si huyo roomie akikufukuza, you need to itakuwa sasa negotiate. Kana kufukuza anakubuyia data, kwenda kutumia data, unamwacha afanye vitu zake.
I walai.
Unakuwa like hadi wewe at some point you chip in, you help.
You know, huyo roommate wangu alikuwa dhadia. Dhadia tena ako na kiburi. Sasa utamwanzia wapi unaona? You see, as short as I am, I'm looking at him like this, eh? Eh? You know, I'm looking at him like this, eh?
Yeah.
Utamwambia aje ati nibaie data ndio nikuache kwa room? Eh?
Eh, si ati.
You can't. The thing is, kukosea sana.
Eh, yeah.
Huyu jamaa alikuwa anakuja na different girls. Kila wakati, different girls.
Jamaa mgani huyo?
Emmanuel Mureithi.
Oh, mimi?
Z, that roommate, that roommate.
Oh, eh, roommate.
Emmanuel, I have a question. I have a question. You say that alikuwa analeta a lot of Girlfriends at times, you know. Like whenever you have an issue, so you voice it out, right?
Ungemwomba hata mmoja na wewe pia.
Kuna siku uliwahi mwambia that unaona wewe kuleta at this time, this time, this time, like you bringing them in inani affect. Was there a time like that?
Umeogopa nini?
Yeah, I will tell you something, eh?
Yeah.
Hii siku napenda sana kuiongelelea mbele ya kamera, lakini let me say it.
Eh,
Lakini msinione kama mnyonge sana.
sawa.
Kuna siku nilienda nikamapproach nikamwambia, ah, sasa unaona bro.
Eh,
Yes unaletanga wasichana lakini si hadi heri walete kutoka saa 1, saa 2, saa 3. Ikifika saa 4 nikuwe kwa nyumba sababu hii baridi ya Moi ni kubwa.
eh,
Nakwambia my fellow friends, ile vita niligongwa hiyo siku.
eh.
Hey.
Lucky I can remember nikikwambia nakumbuka actually ile vita niligongwa.
World War 3.
Uh-huh. Okay.
Kitu ya kwanza alinigongea aliniambia unaniita bro. Akaniambia yeye sio bro yangu. Mimi ni mtoto sana. You know, you can see the kind of ni alikuwa nayo eh? He was actually toxic.
Yeah. Yeah.
Na mpaka leo nasemanga kama vile ambavyo tulikuwa tunasema tukua shule, high school na primary.
Mm-hmm. Yeah.
Sana sana primary. Huyu mwalimu vile nalichapanga hivi, nikikuwa mkubwa nitamuonyesha, nitamtype kwa njia.
Mm. You
Actually mpaka leo nakuwa nimemwekea grudge. I'm saying it in front of camera. Brian Osunde, pahali popote ulipo, jua nimekuwekea grudge. Tukipatana na wewe.
Unajua huyo Brayo by the way. Brayo, mimi hata mimi kuna siku pia huyo Brayo nishakutana naye.
Okay.
Kuna siku hii, unajua sisi huku kwa hostel, hiyo saa tuna mop, hatunanga mopa.
Yeah. Eh, uh-huh.
Sasa tunangoja sana watoka huko na mops, wanakuja wanaanza kumop.
Uh-huh. Eh,
Sasa mimi nimechukua mopa yangu hapo, napenda usafi kidogo kidogo natengeneza hivyo hivyo nini?
yeah. Mm-hmm.
Cheki msana ananikujia. We mtoto, unasikia vile ananiita? We mtoto, nipe hiyo mopa.
Uh, okay.
Hey.
And I was like, hey, kwani
Eh.
Oh.
watoto pia siku hizi wanaadmitiwa university?
That is.
Okay. My fellow guests, I get you, I get you. At times you get a roommate, akona ego, anakubully, but we are usually told you report it, but no worries, no worries. We're sharing our experiences.
Actually hauwezi utaripoti kwa nani? As I said earlier, ingekuwa high school ningekimbia kwa depa nimwambie depa huyu amenifanyia nini. Lakini sasa hapa
Mhm.
Housekeeper, housekeeper.
hivi housekeeper nini?
Yeah.
Uende upeleke Brian Osunde umpeleke kwa housekeeper surely. Kwa housekeeper. Nini atamwambia?
Okay.
Unasikia the rules are by saa 4 msichana hafai kuwa kwa hostel ya wavulana, si ndio?
Eh, eh, eh.
But yeye unaona masenya analeta watu.
Uh-huh.
Sijui ni ati alikuwa na honga housekeepers ama ni nini, but actually it was just that guy was just complicated.
Toxic, toxic number one.
Sasa heri yenyu, mimi nilikuwa na mwingine anajifanya broki broki, lakini kako na imagine mimi niko na ngo ya thao.
Awesome. Mm-hmm.
Yeye hataki kununua food, lakini kila siku nasikia anapiga simu ako na do. Ukimwambia si ununue food, sina do. Tunalala lakini venye mimi ni Luhya girl siwezi lala njaa. Lazima tu ninunue unga nikule jamani.
Exactly.
Inabidi tu unanunua.
So unaona Shawin?
Juu inaniuma na nalisha mtoto wa wenyewe aki. Aki inaniuma.
Yeah.
And if I may ask, umesema was kwani
I get you, get you. Mm-hmm.
No, you know, ilikuwa last year.
Mm-hmm.
oh,
Sasa unaona sasa mimi after nimekaa kaa na huyu jamaa, of course I had to look for a solution eh.
yeah,
Mm.
So mimi nilipiga simu nikaambia dada, hapa sasa pa tumefika, itabidi tu nitoke nje.
Yeah.
That is saa ndio niliweza kukomboa huko nje.
Mm-hmm.
Yeah.
Awesome, awesome, awesome. We would like to know your part of the story. Roommate experience yako pia.
yeah.
Let's spice it up.
I used to live with a two-sided roommate.
Uh-huh.
Two-sided, side moja, he was crazy.
Mm-hmm.
Crazy in a lot of things. Huyu jamaa angetoka saa 5.
Yeah. Uh-huh.
Tumekaa tu hivyo tumekula supper tumekaa. Ametoka. Ameenda sherehe.
Eh.
Jamaa hata amalizi 30 minutes.
Mm-hmm.
Amerudi na mzinga mbili.
Ah.
Ameenda amewatoka, amekuja nazo. Jamaa, yani ameenda hata hajangojea hata sherehe ianze ama kitu kama hiyo, ashawatoka amekuja nayo.
Mm-hmm. Yeah.
Amepigia marafiki zake. Hatulali. Sasa usiku sherehe ina transfer hiyo inakuja kwa keja. Ile mizinga zao wamekuja nayo, sasa sherehe wametransfer wako na mabishi zake kama wanne.
Keja ndio place kuna party.
Eh, sasa wamechukua wamekuja nazo, wamewaachia nini zao wamekuja nazo. Then there's a time walikuja na moja. Then sijui nini ilifanyika, one of their friend akamwaga, ikafeli ikaanguka.
Mm-hmm.
It was chaos.
Uh-huh. Eh.
Keja ni chaos. Mjamaa utanunua, utafanya nini but at the same time the guy is cool. The guy is somehow cool.
Yeah.
Juu
Wako na bahati.
When sober, it's cool.
yeah, was cool when sober.
Mm-hmm. Oh.
But sober.
But at the same time, mzee,
Eh.
Toxic, bitter pill.
Eh?
akiamua saa anakuwa crazy, mtati.
Eh.
Kwa hiyo nyumba utaosha nyumba, utaosha vyombo, utapika, utafanya nini? Ashughuliki.
Na yeye hafanyi kitu yoyote.
Mzee, afanyi, inabidi ufanye, Lakini
Wewe ndio kila kitu. Wewe ni bibi yake sasa actually.
Ni mahali hajapeleka.
Ni mahali tu hajapeleka.
yeah.
Kama wewe ndio unaosha nyumba na unaosha vyombo.
But alikuwa side mbili.
Eh.
Side moja ni he used to buy everything.
Ah.
Chakula anabuy, kama ni chai, everything, everything, everything.
So
So,
Goja, goja, let me see, my host, my host.
you messed up. You messed up Okay.
Surely, goja, wewe kulingana na experience yako surely, wewe ni kama ulikuwa umeolewa.
Aha.
Wewe ah, wait, wait, you see, goja, na bro tuambie kama unatumia simu.
Sikuolewa. Sikuolewa. I'm not forex.
Sasa tuendelee.
Haya, sawa.
Lakini kuna venye
I'm not forex.
Tulia, that is, nikuulize.
cheki.
This guy anasema huyu mtu wake ndiye alikuwa anabuy kila kitu. Na yeye huyu alikuwa anahakikisha ameosha nyumba, ameosha vyombo.
Sikuwa nahakikisha. Hakuwa na shida.
Eh.
Uh-huh.
He could buy.
Goodbye.
Hakuna nini saa wewe endea. Shika ende. Alikuwa na doa, alikuwanga sawa.
Hey.
But ile siku atakuja tu atakaa hivyo tu siku moja afikirie tu, usikie tu ameamka. Ah, mimi sioshi. Yosha.
Mhm.
Unajua huwezi kaa siku moja mbili vyombo hazijaoshwa.
Na pia amenunua, ameprovide.
But anakuanga sawa. But kuna siku tu moja atakaa hivyo aseme, ah mzee. Shughulika.
Ulika, that life, according to
Nitafanya kazi mzee.
Jipange.
me, that life is a husband and wife.
According to me,
You have to explain further.
Ah, no, no, no.
awesome, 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 our guest, awesome, awesome. I can say that from your story, I can say that he was providing and you were seeing that to provide, you can do for me anything. Anakuona kama wewe ni worker wake.
Bas.
They are seeing you as someone mwenye hana kitu, like nikikwambia do this, do this, I'm just there to give you instructions.
Just again.
I have money, I can provide, I can do anything.
Mm. Yeah.
There's a party na pesa yangu.
Mm.
That's so thank you, thank you for your stories. Thank you. I'm glad, I'm glad. Now, my co-host.
But I think kama hakuwa anakufanya kitu mbaya.
Mm. He was cool.
As long as by the way kuna life ingine iko sawa, unapewa chakula. Mi kuosha vyombo sioni kama ingeni shida.
Wewe host, unaona, wewe unataka
Ilikuwa worse.
As long cheki.
kukaa ni kama unataka kuolewa hadi wewe.
Na hii baridi ya Moi maji kila siku.
No.
Unataka kuolewa.
Si mimi.
Cheki. Aya, acha nikuulize Shawini. Umesema sasa hivi unakaa peke yako. Vyombo unafanya kila siku?
Mm. Sinaosha kila, at least nioshe kila siku.
At least you're doing it as a person.
Sisi hata tusioshe kila siku.
Eh, heri kila siku.
Heri uoshe zangu.
Heri tena
Heri nioshe zangu.
And what is the difference?
Eh.
Kama ununui chakula and kama hakufanyi kitu mbaya after all, kama hakufanyii simu tu na
You know.
No.
that
Feel like
Tulia, tulia.
one is fair.
my co-host
Hata hapo kwa comments our viewers mnaweza tuambia actually mtu amekaa ananunuliwa kila kitu, kazi yake ni ya kuosha vyombo na kuosha nyumba.
kila kitu.
Huyo sio bibi yake.
Wewe ameolewa.
Tuambie hapo kwa comments. Tuambie hapo kwa comments.
No, no. Let me wacha niongee, wacha
No, we shall see the comments.
Acha ongea, acha
niongee.
Ongea.
ongea.
Yeah.
There are those people who they have money.
Mhm.
Money is not ana shida.
Money.
Pesa.
But sasa okay, he'll provide na ana shida. Hata si kitu kwake. But sasa kuna siku tu atakaa hivi aone, huyu jamaa ni kana namsaidia sana hata kama huyu jamaa anamsaidia sana, huyu jamaa hafanyi kazi, hafanyi,
Yeah. I
Walai.
tunasaidiana kazi na provide at the same time.
mhm.
So atakaa hivyo siku moja tu akuje tu aseme, ah, wewe jamaa shughulika, you will work mzee.
Yeah. I understand.
Utawa.
But ananga shida, anakuanga sawa. Pesa ako nayo but ananga shughuli, ananga hivyo.
Yeah. I get you, I get you. You know, at times unaweza kuwa na pesa, uko na pesa, yes, lakini mzee asha provide already, like hadi unashangaa, saa ushanunua, like sasa hakuna need ya mimi bado ninunue, usha provide, like me providing there is no essence.
Eh. Eh. Mm.
So unaona like una copy into like ashaleta acha hadi mimi.
That makes sense.
So like you find that person will use you, atakutumia vibaya. So mi ingekuwa mimi personally, ningemapproach nimwambie unaona hapa, provide hapa, acha nitoe yangu hapa. To share kazi pia, we do it as a team.
Eh.
Yeah. Awesome, awesome, awesome. My co-host, yeah.
So nipe story yangu ama?
Take us from there, take us from there. We want to
So acha niwapee story yangu kidogo kidogo.
Kidogo tu.
Mimi nilikuwa na roommate wawili. Okay, nilikuwa na nyumba yangu. So unaona wamekuja, nyumba zimeisha hiyo estate na wanafai tu wakuwa wapi wako huko, si ndio? So mimi nikawahurumia nikamwambia acha tu niwapee nyumba, ilikuwa msichana na mvulana, si ndio? Acha tu niwapee nyumba na mimi natokanga mapema, mtaacha mkifanyanga kazi.
Uh-huh. Yeah.
Niliwaambia tu hivyo. By then niliwaambia life.
Uh-huh.
Mimi mtakuwa mnaosha vyombo, juu nimewahurumia nimewapea nyumba yangu.
Mm-hmm. You've done your part, so you want them to do your part, to do their part.
Eh, mtakuwa mnapika,
Mm-hmm.
Mnaosha vyombo, mimi natokanga mapema kwenda shughuli.
Okay.
Eh.
Hawa watu mimi ndio nilikuwa nanunua chakula, si ndio?
Mm-hmm.
Asubuhi nikiamka napika, si ndio?
Mm-hmm.
Nikiamka napika chai, naenda nanunua mkate, nakula kidogo na wabakisha ingine, si ni wawili, si ndio?
Mm.
Eh.
You're providing for them.
Kila kitu nilikuwa nafanya.
Yeah.
Nikikuta kama hawajaosha vyombo, sikuwa na confront. Mimi sikuangi mtu ule wa kuconfront. So kama hawajaosha vyombo naosha, si ndio?
Mm. Mm.
Naosha vyombo, nikikuta hawajapika, napika. Unaona?
Nikuulize, my co-host Felix. Umewapea a house to stay in. Kwanza umewaprovidea a place to stay.
Si ati nimewapea house.
Mm.
Yaani like wakuje tuishi juu nyumba zimeisha na lazima wakuwe kwa hiyo estate.
Umewambia wakuje muishi wote, welcome them.
Unaona?
Yeah, ehe. Alafu like you are providing.
Yeah. Nilikuwa nanunua kila kitu. I was ready. By the time waliingia,
Alafu pia you are doing some of the household chores.
yeah, I was not complaining. You see?
You know like I welcome you kwa nyumba yangu, nimekupea chance na kuprovidea. I expect you pia unisaidia at some point. You can tell me, "Cynthia, unaona leo today acha nioshe vyombo, nitakuwa nakuletea breakfast, naosha vyombo na I do at least we do a co-work thing."
Ndio nakwambia sasa, unaona sasa nimeanza kuona hata wanaona nakuja naosha vyombo. So hawaoshi, hawapiki.
Mm. Eh, eh.
So nikaona sasa hii sasa imekuwa too much.
Yeah. Hiyo imekuwa a bit pia.
Nimewazoesha eh.
Exactly.
Those stories, they relate.
Mazoeano.
Only that in my side you are the roommate sasa.
Ina relate na yako. Ina relate, ina relate.
Eh,
Eh, that's how you used to do sasa. Alikuwa na provide kwa hivyo, but afika tu siku aseme, "Eh, mzee, wewe changamka na nini?
eh,
Changamka."
eh.
Nitafanya kazi mzee.
Mimi na
Oh, mi pia niko na story. My story also. Niko na story about my roommate wangu. Ni ile like me I usually nafikanga hostel let's say around 9 niko hostel. Mimi I go to CU, mi ni mtu wa church, I love God. So nafikanga,
We love God also. We love God.
yeah. Okay, nafikanga 10 and hiyo time niko nayo tu kuongea na my family members, ni connect na watu. At times my schedule is so tight, niko busy the whole day. So like the only time I get kuongea na watu, connect na wao is usiku. Hiyo time nafika kwa room, mtu amelala saa 2, mwingine amelala mapema, so ndo and now I have to communicate. Me communicating like wanaona ni kama na wadisturb pia. So hiyo ilikuwa a headache kwangu. I don't know. Tulikuja sasa tukasikizana. We came with an idea of how to cope with that. Hiyo ni roommate experience yangu kali sana. It was a bit a bit. Eh, awesome, awesome. Now, from there, we would like to go straight to our crazy experiences in Moi University, outside Moi University. A crazy experience yenye umewahi kuwa nayo tu, wewe tuambie. Yeah, and we'd like to start with my co-host.
First of all, notice sasa hii tumetoka kwa roommate realities. Sasa tuko kwa roommate, si ndio? Sasa hii tuko general.
Exactly. Eh, any tu na feel kushare.
Any crazy experience ama any experience umewahi kupatana nayo.
Eh.
Umesema nianzie na mimi.
Mm.
Okay, nilikuwa na hii time nikimaliza high school, nikimaliza form 4.
Eh. Mhm.
But it's real, very real. Kuna shule iko hapo yenye nilikuwa nasomea primary, si ndio?
Mhm.
Nikaitwa huko niende nikafunze drama na music, si ndio?
Eh. Eh.
Sasa they were not doing that drama and music.
Mhm.
So mimi ndio nilienda nika influence wanafunzi. The teachers were just relaxed. The teachers wenye wanasimamia drama ama music walikuwa relaxed. So mimi ndio nilienda nika take charge. So unaona?
Mhm.
Nikawafunza everything. I remember nilifunza Agiriama folk dance.
Agiriama folk dance.
Agiriama folk dance.
Give us a wanaimbaje hiyo dance?
Inaimbwa dance, nitawaonyesha kwa simu.
Eh. Ngoma inaendaje?
Folk dance.
Eh.
You want me to sing for you?
Yeah, see, we psych it up.
You can.
We
You can.
I cannot sing for you, but next time tukikutana nitawaonyesha kwa simu after the show.
spice it up. Okay.
So mimi nikawafunza I remember that was the main item I was doing. Nilikuwa nafanya na juniors students 7, 8 na 9.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikafanya Giriama folk dance.
Uh-huh.
So unaona venye tumeenda clusters, tukashinda tukakuwa number 1.
Mhm.
Hapo ndio walimu walianza sasa kuwa interested, unaona. Ule mwalimu wa drama alikuwa anaitwa sijui Madam Naomi whatever.
Mhm. Mhm.
Akakuja sasa, she wants to be there, she wants to be the trainer. Nataka hiyo certificate ya trainer apewe, unaona.
And I check your position.
Na mimi unajua I have just no one, I have not TSC, si unajua.
Yeah.
I I have nothing, I am not a teacher.
Yeah.
So tukaenda, I remember tulienda sub county, shule ingine iko huko Ijara.
Yeah.
Kwenda sub county, mimi tukakorofishana hapo na Naomi, akasema the certification mimi ndio nitapewa.
Mm-hmm.
Acha jina yako iandikwe hapo. Nikamwambia unajua I am not a teacher. Sita bargain, sita argue.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi nikatoka nikaenda huko Ijara town kuzurura.
You change my hands. Yeah.
Yeah.
Akaacha akaandika jina yake kwa entrance trainer mwenye anapewa certificate ya training, unaona?
Mm-hmm. Yeah.
Mimi nishaenda. Adjudicator anataka translation ya ile wimbo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anaitisha trainer translation.
Mm-hmm.
Trainer ajui.
Mm-hmm.
Walimu wote wa shule yenye nilikuwa wakakuwa hapo.
Mm-hmm. So you FULEX, you had to come in now.
Wakaambiwa unaona mimi nishaenda.
Mm.
Niko huko, nimetoka shule niko huko town.
Oh, yeah.
Wakaambiwa this mnaenda today you will have to go to the police and write a statement.
Mm-hmm.
Hii wimbo mliimba wapi?
Mm-hmm. Yeah.
Because you don't have a translation, you have nothing, you have no script of the song, hamna dance moves.
Mm-hmm. Yeah.
So ikakuwa wameimba wimbo. Ikakuwa na huyo mwalimu akafanyia ni hapo the other teacher that there anasema you are going to compete with a stolen song.
Awesome, awesome, FULEX. Awesome, awesome.
You see?
Yeah, I see.
Sasa mimi nikapigiwa simu.
It's so complicated. So when someone takes your position, alafu pia amekuovertake, careful like but that part of them being reported iliwa teach lesson.
Mm.
Ah, hii maisha tunafaa.
Actually hata hawakuripotiwa.
Huh?
I was called first of all, a teacher akanipigia.
Yeah.
Nikamwambia I will not come.
Yeah.
Alinipigia almost three times, nikamwambia acha nikuje.
Yeah.
Ndio sasa jina ikachenjiwa ikaandikwa yangu. I was trying to imagine ile shame huyo mwalimu alisikia.
Awesome.
That shame you can see.
Awesome.
Ndio.
We can see, we can see. Hiyo nayo, thank you for your crazy part of the story.
Yes.
Eh, hiyo nayo iko na maswali mingi, suspense.
Mm.
Awesome, awesome, awesome.
Huyo mwalimu huyo.
Shawin, Shawin, welcome.
Okay, mi yangu ni unajua venye nilikuwa na join Moi, nilikuja admission late.
Yeah. Mhm. Mhm.
Na kuna vitu sikuwa nimeprint, documents fulani zilikuwa zinahitajika ile
Mhm.
Mhm.
serious tu.
Mhm.
So nikaambiwa niende cyber.
Mhm.
Na cyber iko student center.
Mhm.
And mark you, student center kulikuwa na orientation day.
Mhm.
Unasikia? Na unajua tu fresher akiingia bado like anaogopa ogopa nini.
Mhm. Hamjajua places. Uko new ni kama umepelekwa America.
Sasa I was forced niingie huko ndani, kuna cyber huko, kuna rooms zingine huko ndani. I was forced nipitie hiyo njia na imagine my lecturers wamekaa hapo mbele, like all eyes on me.
Mhm.
Oh.
Nilisikia kufaint. Nilisikia kufaint, but I had to go.
Yeah.
Juu hizo vitu zilikuwa zinahitajika.
Mhm.
Like nilisikia tu kufaint.
Oh, uliambiwa upitie pale pale mbele.
On that part.
Mbele. Na ma lecturers wamekaa hapo na sijui VC, dean, whatever. Wamekaa hapo.
Hiyo pia mi niko na a crazy story to share bana. Imagine umefika Moi University. Like umekuja na suitcase obviously fresh. First year unakuja na suitcase, unakuja na maybe ya mzazi, si ndio?
Mhm.
Aya, unakuja na suitcase, you have to ukuje na luggage yako from gate, you are bringing your luggage hadi the hostel you've been assigned to. First of all, unafikanga admission, una directiwa where to go to, right? So unaenda school yako, unadirectiwa. So like me, tulikuja na mzazi tukafanya admissions tukamaliza. Now the next thing was to go to hostel. Sasa imagine umeleta luggage from gate hadi hostel yenye umeitiwa ni huko. You have to carry, yani unafuruta luggage yako yote, hauruhusiwi kwenda na nini? Na gari, baiskeli, nothing. You have to, unaacha gate. Huko gate to entrance ya Moi, you are not allowed to come with it. So unafaa kubeba all the way hiyo luggage yote hadi hostel umeasainiwa. My friend, nakwambia tuling'ang'ana. Unafuruta suitcase hadi unahisi, eh, hii maisha hapana. Yeah.
Me, what happened? Just see tukitoka home. Nilikuwa na sister yangu akienda kwa admit university alibeba gas, sufuria, vijiko, sahani, vikombe. Sasa mimi nani? Pia nikasema pia mimi hivyo hivyo. Nataka gas, nataka vikombe, sahani.
Bebe zote. Na unakuja hosteli.
Na
Wewe.
nimefika hapo nimesukuma na gas kutoka huko, ndio mimi na gas hivi na
But I concur ile experience.
mamangu naye anaangalia. Ai,
Hey.
Kwani ni wewe umebeba gas peke yako?
Like, ni uko na gas peke yako.
Mimi unaishi mess.
Nakwambia mama yangu alinisaidia kubeba suitcase hadi akaniambia, inayo I
Enough.
Mm.
give up. Ile I give up. Alafu tunafika hostel tunaambiwa you have to print this receipt and this one. Na unafaa kwenda cyber. Cyber iko wapi? Outside gate. You have to go there, you have to come back. Just imagine now umebeba suitcase umefika, si ndio? Umeng'ang'ana na luggage yako yote, umekuja umefika hostel. You have to go back. Go back outside school, uprint, urudi. Na imagine your distance na unachoka like it was so tiresome.
Some years back, some years back.
Awesome.
Nikiwa high school, ilikuwa I guess I was form 3 hapo.
Yeah.
Tumeenda trip Kisumu.
Yeah.
Tumekuja tumeingia Super Nakuru. Nilikuwa somea around hapo. So tumekuja tumeingia Super. Na ile peer pressure, unajua boarding school tunakuanga na hiyo peer pressure. Tukitoka trip hatuingii shule mapema.
Yeah, nani anatakanga
Huko tunaingia saa 7, huko saa 8.
I know, I know.
Sasa tumekuja tumeinfluenceana, tukiingia Super hatutoki. Twende tuingie, tukae. Sasa mimi nimeenda Yeah.
Mkae huko. Ndio mfike usiku.
Asante.
Mimi na mjamaa wangu tumeingia tumeenda. Tumeachana saa kila watu wako huko ili mwalimu akitutafuta. Unajua ukitafuta huyo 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 ni kazi ngumu, si ndio?
Awakose.
Atukose. Time iende tuchelewe. Tumeenda tumeingia. Tumeenda huko ndani. Tumekaa karibu wana wa kitu.
Yeah.
Tunatoka nje tunakosa basi. Hakuna basi.
Eh, basi imeshaenda.
Ishaenda. Imeenda. Mzee.
What did you do?
Walituacha. Mahali huko hata hujui ni wapi. Unajua usiku, kawaida ya towns, usiku hujui hata una nini, una hiyo map.
Hauna.
Ni dark.
Hujui, okay, najua hii ni super lakini sijui niko wapi.
Yeah.
Guy.
Najua tu kwa sofa.
Wala je tuko supermarket. And that is
Sijui.
Na hujui like the location and it's dark.
Hujui. Yeah, ni usiku.
Okay?
Hujui saa nianze wapi.
Yeah.
Gari natoa wapi? Na una simu, kumbuka uko shule, uko high school. Una simu mzee. Una namba ya mwalimu. Nani alikuwa namba ya mwalimu wake kwa kichwa? Hakuna.
Wewe nini ulifanya sasa?
Kuna, what did you do?
Hakuna. You went to the cashier. Sasa tuko na details za shule nini, PO box ni nini.
Yeah.
He logged into the nini portal ya shule.
Tafuta namba
Akatafuta hizo nini, akapiga shule. The bus had to come back.
for you.
It came back for the two of us.
Mlikuwa wawili.
Alafu
Two of us. Next day we faced nini board of itwaje?
Hiyo BOM, hiyo
Management hiyo.
BOM.
BOM, BOM.
I'm sure ile vita ulipigwa.
Lazima waliuawa.
Like ilikuwa
No wonder
Lazima
explain Eh.
anatembeanga hivi.
They said we had to we were tulikuwa tunanunua but we
nilikuwa navuta bangi.
Ulikuwa na
were doing hizo vitu.
No, you can just imagine.
yeah.
Yaani ati mmetoka, basi imeshaenda, mko wawili, basi imefika huko, then it has to come back here.
It has to come back for you. Two of you.
The two of you, of which
Mi swali yangu ni moja tu. You had to face the BOM.
BOM.
Uliwaambia nini?
You know, hakuna maswali zilikuwa ngumu shule kama maswali za BOM. Hazikuanga na answers.
Exactly.
Hazikuwa na ni mingi.
Utasema nini? Yeah.
Inatoka huko huko. So we had a tough time.
Yeah.
It was crazy.
Awesome. It's a crazy and awesome experience. Emmanuel, tell us about your story.
Now my story ni ya hapa Moi.
Yeah.
Mimi kitu ya kwanza ile ilinifurahisha na university, nililipwa before niingie shule.
Yeah. Okay.
That is help.
Uh-huh.
Help yangu
Uh-huh.
Alilipwa before aingie shule.
iliingia like today, na shule nilikuwa nafaa kukuja next week on Tuesday. My friend, sema tajiri, nimetumiwa 30K, 30K iko kwa simu.
Mzee.
Hey.
Eh, nani
Eh, niliplacewa band one, band one.
kama Bandwan.
Now listen.
30K.
Okay.
My friend, nilikuja after sasa reporting date.
Yeah.
Like tupatane na wewe na ukuwe rafiki yangu. Lucky can tell. Lucky can tell. Ukuwe rafiki yangu.
Uh-huh.
Lucky, I'm sure, oh, Lucky niseme nilitumia vibaya, lakini I'm sure nilikulipia supper the whole week.
Hey, mzee.
The whole week.
Lakini hata kando unaweza katia hiyo privilege.
Na tulikuwa tunakula wapi? Ah, Lucky, Lucky.
Unaweza kata. Viewers, unaweza katia hiyo privilege.
No.
Ubaiwe supper. Yaani mimi I used nakwambia ilikuwa tu ikifika supper naambia cheki bro.
No.
Unaenda huko ananiambia sawa twende.
The thing is, hatukuwa tunakula kitu kingine. Nilikuwa naangalia pesa balance naona, hey,
Eh, tajiri.
28, yeah.
28K. Naona kitu nilikuwa nakula the first and second week, Lucky can tell.
Eh.
Nilikula kuku, ugali, mchele, nyama.
I used to enjoy my life.
Lucky wewe ulinitumia vibaya lakini ni sawa. Sawa sawa.
Hatukutumiana vibaya hapo.
Now, the thing is, My story is
Okay, now
wakati tulianza kufika third week, fourth week, after one month, my fellow comrades,
Mhm.
you were
hapo ndio nilianza kujua sasa kuna kitu inaitwa kuinama.
Sema kimeumana.
kuinama.
Sema kimeumana, kuinama, my
Eh.
Ulidhani unainama tu ukifunga viatu.
friend. I thought by the kuinama ati ni kufunga tu viatu, of which sivaangi viatu.
Ah. They say kuinama is
You see?
Ah, wala itema kwanza. Nitakuja kuinama.
kuinama kani pesa.
Kuinama is real.
Nilikuwa naambiwa kuna siku itafika bro utainama. Lakini wapi?
Mhm.
Please. After one month najaribu kupiga simu nyumbani,
Mm.
Mhm.
naambia mzae sina kitu, ananiambia 30,000, 30,000 Emmanuel ulikuwa nazo
Mhm.
Imeenda wapi?
imeenda wapi?
Mhm.
Najaribu kumwambia ati vile nimespoil watu huku, lakini hauwezi sema hiyo, huwezi
Eh, mzee.
Hawezi
sema hiyo.
Eh, huwezi.
umespoil watu.
Sasa unakuja kwa your fellow comrades wenye mlikuwa mnatumia pesa nao,
Mhm.
Wakina Lucky, wakina Lucky.
Yeah.
akina Lucky, lakini ya Lucky sitaongea sana
Ina
Haiko nakwambia you are not lucky.
like alinisimamia, although hajawahi nibaia kuku, yeye ananibaiana pale enda ukakule pale CBD sijui githeri ya
Mhm.
Kata kata.
30 bob. Githeri ya 30 bob na katakata ya chapo, unachafuliwa chapo.
You are not lucky.
yeah.
I was not lucky to lucky.
You are not lucky. Eh, si lucky.
I was not lucky to lucky,
But Lucky was lucky. But I was lucky to have.
but lucky was lucky to have me.
Eh.
Eh? Hiyo time nilikuwa na pesa eh?
Yeah.
Yeah.
Eh, the help.
Yeah.
Sasa help yangu nilitumia for 30,000 3 weeks, hakukuwa na kitu.
Mm. Mhm. Dry spell.
Dry.
Mhm.
Nikienda kwa rafiki yao yenye nilikuwa na spoil kwa pesa nao, hakuna hadi mwenye anataka kuniangalia actually.
Mhm. Hakuna mtu anakujua hiyo time. Wewe ni nani?
Hakuna, they are just behaving like I remember mimi kuna kila siku nilikuwa naamuka nachemsha maji na kunywa.
They don't know. Mhm. Mhm.
Nikishakunywa hiyo maji moto hivyo, nitakaa hivyo hadi kitu saa 10.
Mhm.
Saa 10 ya jioni ndio nitaenda pale.
Mhm.
Sasa nilijua mpaka kuna hoteli zinakuwa cheap. That time sikuwa najua kama kuna hoteli cheap.
Huku unajua kibandaski.
Kuna ulijua hiyo siku.
Sikuwa najua vibanda. Sasa naenda pale.
Alikuwa amezoea megabytes.
Hey.
Megabytes, is it?
Madem Moi.
Megabytes.
Yeah, by
Wallahi.
Candies.
walai.
Ile life nilikuwa nimejiweka.
Because
Sasa saa hii nakumbuka, but saa hii at least nimesoma kitu, najua sasa kuspend pesa vizuri.
Peacock.
Yeah.
Sasa that time naenda unaenda na nilikuwa naenda after help imeisha.
Mhm. Mhm.
Nimekunywa maji moto asubuhi, you can imagine.
Mhm.
Nakaa hadi saa 10.
Mashariki.
Saa 10 ya jioni.
Uh-huh.
Mhm.
After saa 10 ya jioni naenda pale sasa kwa kibanda, nasema nichafulie mandazi.
Uh-huh.
Ngapi?
Mhm.
Tatu.
Mhm.
Unakatakatiwa hiyo mandazi tatu, inapigwa supu.
Pigwa supu.
Inawekwa supu.
Ukikula hivyo, my friend, unangoja
Ndio.
Saa 3.
hadi saa 3 ya usiku.
Mhm.
Mhm.
Saa 3 ya usiku ndio naenda sasa nakula Jubilee.
Mhm.
Jubilee ngapi?
Ngumu.
Mbili. Ngumu hiyo saa ngumu. Nakula ngumu mbili.
Jubilee. Anaita smart.
Ili tukue pamoja.
Nikikula ngumu mbili, hiyo najua ni hadi kesho asubuhi tena nikunywe maji.
Yeah.
My friend, nilikuwa first year.
Yeah.
Before sasa ni mzae akae hivyo aone mtoto wangu anateseka.
Mhm.
Yeah.
I'm telling you, nilikuwa nimeshaanza kupungua. Nilikuwa nishaanza kupungua.
Wait.
Like a day.
Sasa tunataka kujuana nini? Tushajuana, tumejua natoka Yala, nimeshajua naitwa Lucky, nimeshajua naitwa Samantha, nimeshajua hii. Sasa tunataka kujua nini?
Yeah. No.
Akaniambia, "Lucky, si tujue, yani tujuane tu ile vizuri." Kamuuliza, kwani nikitoka pale nikuja hapa, oh, nikitoka pale nikuja hapa nilikuwa stranger, but sasa tushajuana. We are friends.
What do you want to know?
Can we integrate the friend now?
Mhm.
And she was like, Kai, Lucky. Basi nipe, unajua sasa, basi nipe hata siku mbili.
Yeah, ni first year, keep in mind.
Yeah.
So they are not so.
Na hivi naive yeah.
Nikamwangalia nikamwambia 2 days.
Mhm.
Okay. Nimekupea siku moja. Tomorrow I think I have your numbers, so tomorrow I'll contact you. At least to meet pale, at least kwa mess.
Mhm.
Unajua sasa hatujui pale pengine, hatukuwa tunajua kule nje kuna mahoteli nini nini.
Yeah. Hamjajua cafeteria sijui iko Moi University.
Tushajua. Yeah, tukamwambia at least to meet pale kwa mess, ili kwa hapo hivyo kando.
Yeah. Mhm. Mhm.
Tuendelee sasa tupeane sasa pale hapo tupeane majibu.
Juani. Now.
Tupeane majibu. Na sawa, niambia ni sawa. Sasa tukamalizana hapo admission nini nini. Tumeenda kwa nyumba siku hostel. Ai, tunaona mrembo tutumia kwa emoji tu za love, integrate, na mtumia masmile best nini.
Eh. Mhm. Eh, hapo tayari.
Verse mbili za Lucky Music ndio.
Eh, unajua vile msanii lazima ujichoche kidogo.
Yeah.
Tumia hapo verse mbili, verse mbili hapo kidogo kidogo.
Basi ile best naichafua ile.
Ile best ile niliandika ile nikamchukua
Mhm.
Mhm.
kidogo. Yeye pia naye anaangalia anasema nani anareply na kasmile na reply na ka emoji hapo anasema wow, sijui hapa Mimi naye
Eh.
Mhm.
hii ni moja lao imetumiwa hii. Angalia pale yake na itu tumepanga tutakutana pale kesho. Sawa sawa, ambazo kuitana babe, sawa sawa sana, unajua hapo tayari nishaanza kupata majibu.
Mm-hmm.
Mhm.
Yeah.
Kesho hapo tumeingia nini? Tumeingia meza hapo, nikampigia simu nikamwambia tayari niko hapa.
Mhm.
Nikamwambia sawa, anakuja. Hapo mimi naye sasa, mimi hapo lazima niwajibike kidogo. Nikabook chai, nikamwambia cheki nisaidie chai vikombe mbili.
Mhm.
Nikalipia vikombe mbili hapo.
Mm-hmm.
Sasa unajua hapo namtarajia. Yeye anakuja hivi ni mkono hivyo juu anashaniona.
Mhm.
Nishakuja kama mkono. Ah, chai yako hata ndio ilikuwa chai. Ah, ako like wow. Yaani nasema
Tell us, Lucky, tell us, Lucky. How did the story end?
sasa story iliisha hivi. Unajua tutashaka some days, some shajua.
Mm. Mm-hmm.
Pia alikuja naye pia akakutana na boy
Of his job at it.
Mwingine akachukuliwa.
mwenye alikuwa ashajuana naye kitambo.
Uh-huh.
Oh,
Yeah.
Okay.
wameadmitiwa shule moja kitambo.
Wameanza kitambo safari ya mbali.
So unlucky you are.
Wow.
The lucky and lucky he was.
Lucky, the lucky and unlucky guy. Wow.
Sasa ndio like sasa unajua
Lakini mimi najua kitu moja ya Lucky.
Mm.
Lucky kitu anapenda sana ni wasichana.
Mm.
Hiyo nayo sitawaficha.
nani
Ah ah, acha tu niseme.
sije
No, my viewers hadi nyinyi. Ukienda pale YouTube mtapata Lucky D, Lucky Music. Mtu kitu yenye anapenda sana ni wasichana.
Awesome, awesome, awesome.
Ah, hiyo sitaficha.
Also, my guest, our time is elapsing, and
huyo hawezi kuwa anapenda
Mm.
I would like
No, ati napendwa, actually napendwa pia.
our time, yeah.
usherati.
Ah ah, wewe.
Usherati.
No, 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 no. As a pastor, a reverend.
Lucky and Emmanuel, please listen to me. Our time is elapsing, and it's been spicy, it's been awesome. We like to hear ka story kadogo too, briefly from him. From
Yeah.
Yeah.
him, yeah.
Mambo ni mingi town.
Yeah, briefly
Especially,
Muda ndio machache.
time.
yeah, especially Moi.
Ashaanza.
Mm-hmm.
A story that relates to him.
Yeah.
Afadhali.
Yeah.
Unajua watu wakiingia wanakuanga na kiherehere inakuanga juu.
Mm-hmm.
Eh, hiyo
Eh, mshaanza kumakiana day one.
Eh, ushaanza
Nimekumark.
Nimekumark.
kumark. Ushaanza kumark.
Eh, nitakukuta.
Eh, nimemark. Nimemark nani?
Mm-hmm.
Lazima nimuone.
Eh, then I was mimi okay, day one tu nikiingia mimi sikukaa hostel. Nilikuwa nakaa nje.
Mm-hmm. Yeah.
So na kuna okay, kuishi nje inakuanga ni some part of ni kama a bonus.
Yeah.
Inakuwa ukiambia tu demu unaishi nje inakuanga ni added gangster points.
A bonus for her coming in.
Eh, I see, I see.
Added gangster points.
Eh.
So ilikuwa tu rahisi. Then kuna huyu mmoja nilikuwa nimemark, then I approached her. Nikamwambia ni mimi naishi nje. Day two.
Mm.
Day two ilikuwa first year. Day two tulikuwa tushaenda.
Kwako.
Eh, ilikuwa day two.
Of course.
Eh, usiniambie day two tayari ulikuwa umesha.
Day two. Day two, yani umeadmitiwa leo. The second day, I'm coming to your house.
Day two. Yes.
Yeah.
Hata hatujuani ile ya I only know your names from Moi, then yeah.
No, I can ask a question. Hiyo day two ndio alikuja kwako, uliguza mlima?
Eh, mlima kidogo.
What do you mean?
Eh, aliguza
Wacha niongee, wacha niongee,
Hey!
mlima.
wacha niongee.
Eh.
Sasa shike okay, haikuwa ati sasa tumeenda ati nini. Ilikuwa tu twende tu, ni ile twende nijue kwako tutoke. Then unajua kwa akili yako itaregister aje?
First years, first years.
Mtu tuko sawa, mtu tunaenda mbali, sijui nini nini.
Mm.
Then all of a sudden after some days I found out that mtu wako ako na mtu wake, my guy has
Na mtu wake, ako na mtu wake, na mtu wake.
yeah.
That's what the story.
I ate, nilikula heartbreak
Yeah.
Wewe ni side chick.
week one Moi University.
Second day, it was a crazy experience and an awesome one.
Yeah. Yes.
Wow, wow, wow.
In a week nilikuwa nishakulanga
Uh-huh.
Heartbreak. Oh my God.
Awesome, awesome, awesome. To our viewers, to our guests,
love in campus.
Love is come.
yeah.
In campus.
Our guests are really grateful. Thank you for your time, for your experiences. It's been spicy, it's been hot, and it's been awesome to us also. Thank you for sharing the experiences and for coming to this show. Let me hand over to my co-host. Yeah.
So we are ending our show for today. We meet next time. Stay tuned. As I said, I am your guy FULEX.
Same time, same place.
I love to.
It's a wrap.
Goodbye.
Hey, before you say that, before you say bye, we can share our social media platforms.
Bye. Okay.
Yes.
Now, you You can find me in Facebook, Emmanuel Mureithi.
Mm-hmm.
Instagram, Emmanuel Mureithi.
Mm-hmm.
TikTok, find me at MC Mwema.
Mm-hmm.
Find me on YouTube channel, Emmanuel Mureithi.
Mm-hmm.
There you will find some crazy things, especially in TikTok. You will find me in work, you will find me in official.
Okay, thank you, Emmanuel.
I usually.
Thank you, Emmanuel.
Yeah.
Yes.
Shall we?
And I'm your girl Shawin at TikTok, Mr. Shawin, Facebook Shawin Levy.
Yeah.
Yeah, my number.
Awesome.
It's Levi, it's Levi, it's Levi,
Yeah.
On my bio.
it's Levi,
Our lucky guy, our lucky guy.
Lucky, lucky, Sheila.
it's Levi.
Our lucky guy.
Lucky, don't mark this guy.
Ah, please leave me alone, leave
She's married.
Yeah. Lucky, lucky be shy.
me alone. So, Lucky Music KE, YouTube, Lucky Relay, TikTok, Lucky Relay, Instagram, Lucky Relay, Facebook.
Mm-hmm. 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 On all platforms. Lucky Relay on all platforms.
No, YouTube, Lucky Music KE, Kenya.
Very important.
By the way, mimi ni msanii naimba. Kuna songs nimeziweka hapo mbili tatu.
Let's support him, guys. Yeah.
Yeah.
Sikiza, sikiza.
Anywhere except in YouTube. At Muchiri. Thank you.
It's
At Moshiri.
It's Muchiri.
At Muchiri.
At Muchiri. At Muchiri.
At Moshiri.
Okay, our guest, me too, you can find me at Vibes with C on all platforms. TikTok, Instagram. I would like to know more about you. Thank you.
Just subscribe to this channel. Usiulize yangu Midnight Mike.
Exactly. Midnight Mike, do it.
Thank you. See you next time.
Na niko kila mahali. Bye bye.